Anasema neno linalosimamishwa au washuhuda wawili, neno litasimama. Ndio maana anasema mbingu munisikilize na dunia munisikilize. Batemwe banakuwa bangapi? Banakuwa wawili. Mbingu musikie hii maneno na dunia musikie hii maneno, sababu watemwe wakakuwa wawili, neno litasimamishwa, neno litakuwa amina. Sasa Mungu anasema Israeli, anasema mbingu kama umesikia na dunia mumesikia, ni kwamba Bwana anasema nimelea watoto wangu na kuwapa chakula na kuwalisha. Unalea mtoto vizuri, unamvika nguo vizuri, lakini ule mtoto anakutukana, anakuacha. Hamionaka vya vile. Unasomesha mtoto mdogo, anakomala kwako, anasoma universite, anamaliza na defendre na anafanya harusi, nyuma anasema ule mama ni mlozi. Hamsikia ile habari za vile. Ule mama mlozi anasahau kwenye alimtosha. Sasa Mungu anajuta asubuhi ya leo, anasema Israeli nimewalea. Maandiko mengine nilisema niliwachunga kama kuku inavyochunga vifaranga vyake, lakini ajabu ni kwamba wamehuni. Kiswahili kingine kilisema vipi? Wamehuni, wamerudi nyuma. Inataka kusema nini asubuhi ya leo? Ni kwamba watu wamerudi nyuma sana kwa njia mbalimbali. Watu wamehuni, wamesusia mambo ya Mungu. Mungu amekuokoa, Mungu amekupatia lisase, Mungu amekupatia nyumba, amekupatia mke, lakini unasusia maneno yake, unakuwa absamu yake. Ile ndio tunaita kuhuni, kurudia nyuma. Msifikiri benye kutuacha hapa wanarudia nyuma, wale tu ndio wanarudia nyuma. Pana iko watu wengine beba wanarudia nyuma na wako humu ndani tu, benye tuliita Bakristo ya Dimashi. Mnakumbuka ile somo mwalimu alitueleza juu ya Bakristo ya Dimashi, banahuni maombi, kumaombi hawaonekani, kumeditation hawaonekani, kukijiji hawaonekani. Na mimi nakumbuka mchungaji alisema vizuri, alisema haiko kusema tutashinda mkanisa le premier au 31. Hii kanisa haiko kichundwa pana. Lakini unaweza chagua siku moja nasema mardi sitakosa, mercredi sitakosa ukijiji, jeudi sitakosa ku meditation, vendredi sitakosa kuibada ya wamama, alafu nakuja dimanche. Juu tukiuliza hapa tunasema mwa hii semene mwenye amefika tu hii fois ni nani? Mwenye amefika hii fois hapa mu viwanja vya Bwana. Nyanyua tu kidole chako. Nasema mimi nilikuwa hapa mardi. Mnyanyue vidole vizuri. Si mnaona ni watu ngapi? Sasa hawa wengine wote wamehuni. Mwenye anasema haiko mie ni nani? Ni Mungu. Mumehuni, mumesusia mambo ya Mungu. Asubuhi ya leo ni kwamba Mungu anaregrete sana, iko nakulisha chakula, unapata maji kila siku, unaenda mkazi yako, unabarikiwa, meli yake hauhangaiki. Umehuni. Tukiuliza wangapi walikuwa hapa jeudi, hatutauliza tena. Wangapi walikuwa hapa vendredi kwa ibada yao ya mama, walikuwa wangapi? Si mnajua liste yenu. Aha, ni watu 4, 5, 6, mbarikiwe sana. Hivi inataka kusema wengine wote bamehuni, sababu mardi habako na jeudi habako na mercredi. Beba walikuwa kujiji ni wangapi? Mukanisa yote njoo wale. Wengine wote ni bahuni, bamerudia nyuma. Mbingu inajua na dunia inafanya nini? Eske na wewe haujui? Asubuhi ya leo ni kwamba tunaleta vitu tatu. Kitu cha kwanza, kwa nini watu wanarudia nyuma? Ile ni sababu ya kwanza Ambayo tunataka kueleza kidogo tu ili tueleze sababu gani watu wanarudia nyuma. Kitu cha pili, hali gani itawapata wanaorudia nyuma? Kitu cha tatu, nini ni msingi ya watu kutokurudia nyuma? Hivi vitu vitatu tunataka tueleze tu kidogo, sababu ni nyingi sana, lakini tutaleta kidogo tu. Pamoja nami tunafungua mara moja Yohane sura 6 shairi la 60 na 66. Mualimu wangu utaweza kusoma Jean chapitre 6, tunasoma verset ya 60 tu na 66. Mashairi mawili tu. Leo sitaki niwasomee liturujia maandiko mingi. Mimi nataka sie bahuni wenye tuko humu tugeuke, sababu ile hali haitatufikisha ufasi.
Basi wanafunzi wake wengi waliposikia haya
Wote waliposikia, wanafunzi wake wengi waliposikia maneno haya wakafanya nini?
wakasema, neno hili ni gumu, nani anayeweza kulisikia?
Neno hili ni gumu, nani anayeweza kulisikia? 66.
Kwa sababu ya maneno haya,
Kwa sababu ya maneno haya watu kidogo
wengi wengi katika wanafunzi wake wakarudi nyuma, wala hawakutembea tena pamoja naye.
wengi katika wanafunzi wake wakarudia nyuma. Tuchapie Yesu makofi manne. Yesu, ukisoma hii chapitre 6, njoo yenye Yesu alibariki mwa mikate, samaki wawili na mikate ngapi? 5. Alafu Biblia inasema watu walifurahia ile kanisa, sababu ni kanisa ya nini? Ni ya mikate. Sasa tunaleta sababu kwa nini watu wanarudia nyuma. Yesu alipobariki mikate akajiendea yake, akavuka ngambo. Watu wakamtafuta. Wakamtafuta sasa, bwana, nabii wa mikate mara hiyo alienda wapi tena tukue tukule kusamaki, sababu watu wanapenda samaki. Na mimi napenda samaki sana. Ile njoo nyama yangu ya kwanza mdunia. Ile njoo nyama yangu ya kwanza. Juu mimi naweza ikula le premier 31. Leo samaki ya baridi, kesho ya moshi, kesho kesho kesho. Mwaka inaweza ishi. Lakini nyama hapo mimi naikulaga kome ile kabisa, ile haiko guya. Sasa watu walipokula mkate na samaki, sababu na nyinyi mnapendaka mikate na watoto wanapenda mikate sana. Collation yetu mara na mara inakuwa nini? Mkate wala nini wala mnajua. Sasa kanisa ile septante yote wakatafuta Yesu. Balipenda tena waelewe. Sasa Yesu akavuka, kavuka ngambo. Kwa nini watu wanarudia nyuma? Kitu cha kwanza ni usababu utatu tu mdogo mdogo wetu tunataka kuwafasiria kwa hii ya kwanza. Ya kwanza, kwa nini watu wanarudia nyuma? Ya kwanza, wanatafuta faida zao wenyewe, wanatafuta mkate, faida zao wenyewe. Alafu wakavuka ngambo, wakakutana Yesu ngambo. Yesu wakamuuliza, mwalimu, ulifika huko waye mara hiyo hakulagana na si pale? Ni chapitre 6 hatutasoma. Sasa Yesu akasema, hamunitafute kwa sababu ya maneno ya Mungu, lakini mnanitafuta kwa sababu mlifanya nini? Mlikula. Pale mshuhudia mzuri. Nini njo kinaacha watu banarudia nyuma? Tunasema faida zao wenyewe, mkate na samaki. Iko watu mingi banafata Yesu kwa sababu zao, kwa faida zao. Banataka wanaume humu mwa kanisa, banataka Yesu awapatie banamuke, banataka cheo, banataka kazi, banataka pesa. Alafu wakikosa vitu hivi wanafanya nini? Wanarudia nyuma. Sasa Yesu akaonana na wale watu, akawaambia, a partir ya leo hatutakula mkate. Mimi ni mkate wa uzima, kila mtu anikule, damu yangu kila mtu aikunywe. Kwanza Torati ilikuwa imekataza vile vitu, usikule nyama na nini na uhai wake. Sasa wakasema basi kanisa imekuwa nguvu, Biblia inasema wengi wakafanya nini? Ile 70 ikakatika mo 58. Ni baulize pastere, kanisa yako inakatika mo 58, ulikuwa na 70. Munaweza jijie pastere ai atoke ahame, manake hana vision 58 yote. Sasa Yesu yake ya mwenye alitoka mbinguni 58 inarudia nyuma. Tena mwa ile duze wanasema kungali mumoya naye ni nani? Yuda. Yuda naye iko mule ndani. Manake onze njoo inabakilia. Sasa tunasema kile kinawarudisha nyuma ni nini? Kwanza mkate. Eske na wewe hauko hapa juu ya mkate? Hauko hapa juu ya Bwana? Hauko hapa juu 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 juu. Ile sababu inaacha watu wengi wanarudia nyuma. Kuamini. Kutokuamini iko kitu kabambi ambacho kinarudisha watu nyuma. Kama haukuamini utarudia nyuma. Yesu alieleza juu ya mbegu, akasema mbegu moja ilianguka kwenye njia, alafu ndege, ni Marko sura 4 shairi la 15 kushuka, hatutasoma. Mbegu ya kwanza ikaanguka kwenye njia, ndege wakaja wakala ile mbegu. Ndege ile mbegu ingine ikaanguka kwenye mwamba, ilikuwa na bulongo kidogo ndani, kulikuwa maibu, alafu ilipoota mizizi ilikwama, ile mbegu ilikauka. Mbegu ingine ikaanguka kwenye miba, ilipoota miba ikaisonga, ikaisonga. Anasema hawa ni watu wanaosikia maneno ya Mungu kwa furaha, lakini hawadumu, wanarudia nyuma. Biblia inasema shughuli, furaha ya dunia na shughuli zinapoingia zinakwamisha ile mbegu haiote, haikomale, haiendelee, na mtu anarudia nyuma. Hivi kutokuamini nayo ni sababu ya watu kufanya nini? Kurudia nyuma. Ndio maana Jean chapitre 17 verset 3 Yesu alisema mumwamini Mungu na muniamini mimi vile vile. Kama hauna imani, kesho utarudia. Sababu utakosa Bwana, utakosa bibi, utakosa kazi, utakosa, utakosa. Alafu nasema hii kanisa, mimi naona vraiment mimi najirudia yangu nyuma. Ya mwisho kwa pointi ya kwanza, nini inaacha watu wanarudia nyuma? Ni dhambi ambazo watu wanafanya. Kwa shairi letu la Isaya 1:4, Biblia ilisema ole wao taifa la makosa, taifa la dhambi. Mtusomee ile andiko Isaya 1:4. Dhambi zinaachaka watu wanarudia nyuma. Hapana kushika mihali wazee, ba sijui wachungaji. Mchungaji hana vision. Hapana, ni mtu hakusikia, dhambi zilitokota ndani ya roho yake. Shairi la 4 tu msomaji.
Taifa la zambi, watu waliokuwa wazito na uovu,
Watu waliokuwa wazito na uovu,
kizazi cha wafanya mabaya, watoto wanaofanya kwa uharibifu, wameacha Bwana, wamezarau mwenye utakatifu wa Israeli, wamerudia nyuma.
kizazi cha wafanya mabaya. Achia pale. Zambi zinaacha watu wanarudia nyuma. Unapofuata Yesu na makosa, sababu Yesu yeye hawezi mfuata na makosa. Haiwezekani. Haiwezekani ufuate Yesu na makosa. Ndio maana Biblia ilisema njia ile ni nyembamba. Hawezi fuata Yesu na usharati na wizi na kutukana na kusema bongo. Hapana, utakwama. Yesu iko sawa vile tre, Tre siaona tre za kupishana. Tre inapitaka inajiendea, ingine nayo inapita inaenda. Hivi tunapofuata Yesu, Yesu iko njia ya kiloko kiloko, haibebane na mizigo. Sasa dhambi zinapokuvamia utarudia nyuma tu, utashtuka ushalemea. Si mnaona kama vile Se fulani haonekani. Oh, alishaenda Kisoko. Alienda magharibi. Wale bafii bangali humo na ile vision. Ba mavision sa vile bangali. Mtu anasema na mimi ndatorokaka siku moja. Ile ni makosa inatokota. Hivi msishangae watu wanaporudi nyuma zambi zao zinababeba. Yohana alisema nini? Yohana ya kwanza sura 2:19. Yohana ya kwanza 2:19 ni shairi moja tu.
Hivi walitoka kwetu,
Walitoka kwetu,
lakini hawakuwa wa kwetu.
hawakuwa wa kwetu.
Maana kama wangelikuwa wa kwetu, wangalikaa
Maana kama wangelikuwa wa kwetu wangelikaa nasi.
pamoja nasi, lakini walitoka kusudi waonekane wazi ya kuwa hawa si wa kwetu.
Tuchapie Yesu makofi mazuri. Naomba usiwe na juhudi za mingi. Mtu akirudia nyuma, zile ni sababu ni mingi sana, lakini leta tu hizi tatu. Alikuja kwetu, hakukuwa wa kwetu. Enda wapi? Fulani uko wapi? Nasema manake nishaona na kanisa nayo haina upendo. Sababu mingi nayo zinachaka balimu banagundua watu. Sema haina upendo wala baba mama anitembeleaga hata siku moja. Kumbe ni makosa ilimubuluta chini, ikamutenga na watu na ushirika wa watu ya Mungu. Hivi asubuhi ya leo kuna sababu ambazo zinaacha watu wanarudia nyuma. Jambo la pili, hali gani itapata watu wanaorudia nyuma? Watu wenyewe wanarudiaka nyuma, hali gani itabapata? Sababu na wewe uko hapa kesho utarudia nyuma. Uchungane na hivi vitu kesho vitakupata. Mwenye aliandika Waebrania alisema ni kitu cha kusikitisha sana mtu kuanguka mu mikono ya nani? Mnajua ile andiko? Iko Waebrania sura 10 shairi la 31. Hatutasoma, lakini ninainena tu kwa kinywa kusema ni kitu cha kusikitisha. Zanzibar yetu lisema ni kitu cha kutisha mtu kuanguka kwa mikono ya nani? Ya Mungu aliye hai. Ndio maana ndugu zangu, maneno ya kuhuni ya kurudia nyuma ni kitu cha kushangaza sana, kwa sababu bado kidogo, bado kitambo, anayekusha hata kawia. Ile ni Waebrania sura 10. Hata kawia, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Lakini kama akirudi nyuma, roho yangu inafurahi, haina furaha naye. Hebreo chapitre 10 37 na kushuka chini utapata yale maneno pale. Hali gani itapata watu wanaorudia nyuma? Nyewe wenyewe mnapenda murudie, murudie, hivi vitu vitawapata. De Timothée chapitre 4 tunasoma shairi la 3 na la 4.
Timotheo ya pili sura 4 shairi la 3.
La 3 na la 4 inakuja namna gani?
Maana wakati utakuja na watu hawatavumilia mafundisho ya kweli,
Wakati unakuja na huko sasa, watu hawatavumilia mafundisho ya kweli
lakini kwa sababu ya kufuata tamaa zao wenyewe
kwa sababu ya kufuata tamaa zao wenyewe.
watajipatia walimu wengi,
Watajipatia walimu wengi
kwa kuwa wana masikio ya kuwasha,
kwa kuwa wana masikio ya kuwashi.
na watageuza masikio yao toka kweli
Watageuza masikio yao toka kweli,
na watageuka kwa hadithi za uongo.
watageukia hadithi za nini?
Uongo.
Hivi vitu vitakupata. Kitu cha kwanza, kukataa imani au mafundisho yenye uzima. Ile ni verset 3. Mtu anaporudia nyuma anakatala mafundisho yenye uzima. Maana yake kumwambia mafundisho, niwaambie, kama wanakufundisha mzuri ni mzuri, lakini ukifundishwa mbaya, mwenye aliandika Mezali alisema iko njia inayoonekana kuwa nzuri kwa macho ya watu, lakini ni njia potofu. Mwende Mezali anasema mfundishe mtu mtoto njia inayompasa kwenda, hata isahau anapokuwa mtu mzima. Hivi kukataa mafundisho inaonyesha ya kwamba Umekataa uzima wako. Ndio maana mwenye aliandika Mithali alisema, nimeweka vitu viwili, nimeweka baraka, nimeweka na laana, kisha utachagua mwenyewe. Kitu cha pili wanasema ambacho kitapata watu wanaorudia nyuma, walisema ni kufuata tamaa zao wenyewe. Mtu anaporudia nyuma anafuata tamaa zake. Niwaletee mfano. Huko mwa hii kanisa unapenda banamke ba pili, ba tatu, ba nne. Sio makanisa wanaume mingi wanapenda banamuke. Sasa unaposikia ujumbe ya kusema ukuje kwa Yesu na banamuke yako nne wala sita, unaweza sema nini? Mara moja unasema mwalimu, kazia pale. Kazia pale mwalimu. Sababu unataka watu ngapi? Wake nne. Kwa kanisa moya hapa ngambo, ile kanisa mwenye nalo alianzaka alisema ameanza vizuri, lakini nyuma akasema nimesoma maandiko tena, kumbe pastor ndio mwenye hazikuwa na mabibi wawili, lakini wazee na badiakre na bakristo wanaruhusiwa wanamke wawili. Mara mama wanaume wakasema umepata revelation. Pastor hawafundishaka vile. Hii ni revelation. Tunaamini sababu wababa wamoya na washachoka kwa bibi. Sasa wanasema utafute tena musika mwingine mwa hii kanisa tu mara moja. Vraiment c'est la parole. Ile haiko parole, ni tamaa. Unafuata tamaa zako. Bana kufundisha huu mwanaume haiko wa mapenzi ya Mungu. Ulishaka mchoka, unaweza sema nini? Hii nyumba ya shu na vinono. Si vile ndio wanafundisha kanye mama. Juba mama balikuwa wa kwanza kusikia habari njema. Tena walikuwa wa kwanza kudanganywa. Ni kweli ni bongo? Ukisoma Timotheo inasema haiko mwanaume njo mwenye alidanganyiwaka ni nani? Ndio maana benye walileta habari njema ni banamuke. Tena njo wa kwanza kudanganywa. Ndio maana mama mingi benye habana vision tu akimwambia nilipokuwa katika maombi Mungu alinionyesha. Sababu wamama wanapenda maneno ya kuoneshwa sana. Ni bongo ni kweli? Unionee maneno yangu, unionee maneno yangu. Tukibajengea hapa kabanda tu, mtu atakuwa analeta sauti kama uko na maneno kuja kwa nabii. Watakuwa mingi tena sana, sababu wale wamehuu ni bako humu ndani. Benye bako na mgulu moya humu na ingine kule kumunabii. Nabo bako. Sasa banapokutangazia tu bunyumba ya shuna minono, mara moja nasema ndiyo baba. Lakini na mimi naonaka njoo ni nikamchungu. Njoo ni legime za kila siku. Sasa Biblia inasema batafundishwa sawa sawa na nini? Tamaa zao, hapana tamaa ya Mungu. Ndio maana katika Yeremia 8:11-12 Yeremia alisema watu wangu wanafundishwa, wanaponeshwa vidonda kwa juujuu. Yeremia chapitre 8 verset 11 12. Wanaponyeshwa vidonda vya watu wangu kwa juujuu, wakisema salama salama, lakini ndani hakuna nini? Nyie baganga benu mnatunzaka vidonda. Jafet siko mganga na wengine wako humu ndani. Kidonda cha kuponesha juujuu kiko na madhara gani? Simama kwanza utuelezee. Kidonda kinapo.
Ndani na mko uchafu pale, kutakuwa infection kwanza inaenda fika kumfupa, na mfupa kama ni kumgulu atawezi kata mgulu yako.
Aha. Acha. Mungu akubariki sana. Sasa watu wanasema amina, amina kubwa. Sema parole. Ile ni makosa. Mtu ya Mungu, watu wasiwadanganye. Mwanadamu wa mwili yashu na katika. Kumbe na nikukuponyesha tu juju. Kitu kingine ambacho utapata wakati unakataa maneno ya Mungu, makundi makundi. Yakobo alisema tusiwe walimu wengi, maana tukipoteza watu tutapata hatari.
Verset 10 11. Kutafuta walimu, kutafuta manabii. Iko mtu mwingine alituambia kanisa hili iko makali, hamtapataka watu, mugeuze, mubadilishe mametode za kuhubiri. Kusema mtu anaweza kaua. Beba aliokoka walikuwa ngapi? Walikuwa mnane. Wite sikombie, dunia mzima inaangamia. Niwaambie, njia ni nyembamba, nao wanaoipata ni wachache. Isaya 30 shairi la 10 na 11, msomaji kwa haraka sana.
Shairi la 10 na 11 daraja 9.
Kwa mtu mmoja, mzazi yangu moya alikuwa na masikio ya kuwasha, wakamdanganya Butembo. Mhubiri mmoja anatoka hapa, iko mashuhuri hapa, sitataja jina yake. Anatangaza Butembo, wanatangaza umakartie, wanasema kuko mhubiri anatoka Goma. Maombi yake ya kwanza ni sekanti, ya pili ni saa desa truasa mpaka $1000. Sasa wale wazazi yetu walikuwa na mama mgonjwa, bakabasensibiliser. Sasa walikia muona ule mhubiri akasema ndio mimi naomba kwa ajili ya magonjwa inapona. Sasa inaanzia kusekanti. Hii kanisa tukianza maombi ya senge, mnawaza tutakuwa na watu. Sema takimbia. Tutakuwa na kuombea, tunafika kwako kasenge. Kanisa imebadilika. Bali muombea maombi ya sekanti ya sekanti hapo. Mwalimu anasema muongeze ikuwe sasa kusudi upako upande zaidi. Inakuwa saa senganti desa, na mgonjwa hakupona akakufa. Sasa mgeni moya yetu alifika hapa akasema, mtanionyesha kanisa moya hivi mwenye nayo ni muombaji sana, alishaka tupora mali. Nikamwambia kanisa mwenyewe inakuwa kale kipare hapo. Mara mwaka shangala akasema basi kumbe Goma nyinyi mko mnatutapeli. Nyinyi juba mwizi mnakuja kutuiba Butembo. Niwaambie, kutafuta walimu makundi makundi kuna hatari. Kuna hatari. Bwana si Bwana wa mapenzi ya Mungu. Tulikuwa na frere nani Papa Prusi, iko mtu moya tu, nabii moya anamdanganya anasema, mama mimi nakutabiria kuko nyota yako, uko na nyumba ya bie me mwenye uko ndani. Basi alishuka Mubirere, alikuwa Wanyabushongo akashuka Mubirere. Mukele jour banaona iko na mimba. Ile ndio nyumba ya nyota ya Mungu. Ni ya nani? Ni ya mchungaji. Bwana yake akasema désormais ile kanisa binaishia pale, mwenda kufaka na si aowaka tena. Alikuwa mwanadini akasema sitaowaka tena mpaka ukufe. Mama na babaika watu wanakuya basi huruma sana, nasema hakuna vya huruma. Huyu alikuwa na Biblia yake hapa, alikuwa anatudanganya ni mtu ya Mungu, lakini ona biana leta. Ndio maana batu wenye wanarudia nyuma batakuwa mateka ya walimu. Kitu cha mwisho, wana masikio ya kuwasha. Masikio ya kuwasha ndio ya wapi Mama Priska? Masikio ya kuwasha. Katika Mathayo 24 tutasoma. Yesu alisema manabii wengi wamekuja, wametokea na watawaambia Kristo yuko pale. Banasema mwende, msiende. Batakwambia iko kule, iko mshangwa. Masikio ya kuwasha ni kusikia kila kitu, unaenda unasikia hapa wanaombeanaka hapa, bakikuweka mkono basi ukiita watumishi. Tulikuwa na frere yetu amekwisha kufa hapa sasa hivi na ndugu Prosi. Wale watu walikuwa tasa na wazalaki, kisha na walishakaenda mu vyumba vya maombi na maombi, na walikaribisha watu na watu walimu. Sasa walipata mwalimu mmoja, wakamwambia mwalimu mwenye anaombeaka Mario, mtoto anaumbika mtumbu amefika. Watu.
Mkazi kule Birere, hii haiko hadithi. Alafu mama alikuwa nyumbani akiita papa, papa pia haraka sana, tumepata mgeni mara hiyo mwenye atatuombea tunazaa. Wakamwambia muuze tu hii sikre, tunataka kuiombea. Mtoe kidogo kwanza, tunataka kuombea nani hii sikre. Banaombea sikre, banafungula, banaweka droge ndani. Sasa banakunywa, banakunywa, banawaombea, banawaombea wote kao. Journée mzima. Ile haiko hadithi. Journée mzima watoto beba naikala mwele nyumba banatoka kwa masomo, banawaza baba alishakufa. Banaambia majirani, banalia, banalia mpaka watu wanawapeleka kule kuila Afrika. Ile haiko hadithi. Nyewe mnapenda penda masikio ya kuwasha, kazi yenu mtaluona kesho. Mtatuitaka hapa. Mchungaji haiko. Na fulani iko wapi? Haiko. Mtu anataka kufia kunyumba ni nini? Alishakula drug. Bakaingia mshambre bakabeba franga za wale watu. Kwa sababu ya nini? Masikio. Mtu alikuwa mbirereshe fika mkazi. Oh, sheri uko wapi mara hiyo? Sasa walipotoka kule paralisi mara moja inaanza. Baba alishakufa. Ile haiko hadithi. Masikio ya kuwasha inakupermettre mtu apande mbegu yake. Sababu waombaji hivi vitu ndio niwaambie, banapandaka woga ndani ya mtu kusudi ogope. Iko mtu mmoja alimwambia, ukilungia mwa hii nyumba ili semene unakufa. Mara moja ule mtu alikuwa mwa hii kanisa akaniambia, bwana, sasa mchungaji ananiambia nyumba yangu ndakufa. Nikamwambia usimupe shetani nafasi. Ile sauti tunaiweka chini ya miguu ya nani? Ya Yesu Kristo. Wa Korinto wa pili 10:5, tunaangusha na kubomoa. Tupinge mie na wewe. Ukikufa omwenda lipaka. Sasa ule baba amefanya siku za kutosha nyumba yake, na wale manabii bashaka kimbia, bashatoroka, hawamkaribie tena, sababu walikuwa wamemwambia ulete sadaka ya ukingo. Watu wako wanaimba habari njema. Mkie ku meditation mtaisikilia, pengine hawafundishe Kristo kwa kweli, banafundisha juu ya tumbo wapate faida. Sie tunawapatia habari njema ya bure, mimi mnaikataa. Yesu alisema iko watu saa, iko saa watu wako msoko, banabaambie bacheze kisha banalia, banabaambia balie kisha wanacheza. Na Yesu akasema mlienda kafanya nini mjangwa? Mlienda ona unyasi gisi upepeo inapita unyasi na lala, wala mlienda fanya nini? Kitu cha mwisho, nini ni msingi? Nini ni msingi ya mtu kutokurudia nyuma? Niwaambie, kuko vitu wenyewe na tupanda mpaka hautikisiki, haubanduki, haumatuki, hauondoki. Kuko vitu wenyewe tunajua. Katika ile Yohana sura 6 tutasoma ile 58 yote iliporudia nyuma, Yesu akawauliza Petro na Yohana, na nyie mnafanya hapa nini? Balijibiaka nini mama? Mtu mmoja tuletee jibu ya haraka. Na nyie hamtaenda juu ya nini Mama Grace? Aha. Maliza sasa. Hatuondoki kwa sababu wewe una maneno ya nini? Ya uzima. Hatuondoki, hatuondoki, hatuondoki. Ambia mwenzako hatuondoki. Tuambiane bie. Kwa sababu kesho sasa atakutobola macho usilalamike. Hatuondoki. Kuko vitu tulisikia, kuko vitu tuliamini, kuko Mwito, sababu Yesu alipoanza kanisa yake alikuwa kiita Mathayo nifuate, Yohane nifuate, Andrea nifuate, kisha anawaambia maneno ya uzima. Kisha sengandwiti yote ya mikate inarudia nyuma. Hii onze nasema sie hatuondoki kwa sababu kuna maneno tuliyofanya nini? Timotheo ya pili sura 1 shairi la 12. Tusomee ile andiko. Kuko vitu hivi naachaka tunabakia kwa huyu Mungu wetu.
Timotheo ya pili 1:12.
1:12.
Na kwa sababu yake
Kwa sababu yake Yesu
nimepata mateso haya vile vile,
tunapata mateso,
lakini sioni haya,
lakini hatukati tamaa, hatuoni na haya.
maana ninamjua yeye ambaye niliyemwamini.
Maana rudia tena maile andiko kwa mama waijue juu mateso, mtu mmoja tu akipata mateso na gonjwa mara moja anasema mimi ndaacha Yesu, mimi naanza gonjwa mwa hii kanisa, mimi naanza lota mubaya. Ile ni vitu deja inarudisha mtu nyuma. Kugonjwa, kukosa na mbili.
Na kwa sababu yake ninapata mateso haya vile vile, lakini sioni haya, maana ninamjua yeye ambaye nilimwamini, na ninajua kabisa ya kwamba.
Kwa sababu ya Yesu tunapata mateso, lakini sioni haya. Ninamjua, ninamjua, ninajua kabisa. Basi unamjua? Uliamini nini? Tuambiane kwanza, uliamini nini? Japete ambia nani huyu mtu ndio karibu yako, uliamini nini? Sababu kama haujui wewe uliamini, mateso tu kidogo basi inakurudisha wapi? Mtu mmoja nilimwambia acha banamuke ya bazee na banamuke ya bapastere na banaume ya bakufe na baende, kwa sababu kuko wakati batatupanguza nini? Machozi. Hivi asubuhi ya leo kuko vitu manake vinatuambatanisha na Mungu, hatuondoki. Tunajua nini tuliamini. Mwenye aliandika Waefeso 1 alisema, nanyi mliposikia habari njema ya kweli mkaamini, mkapewa muhuri wa Roho Mtakatifu. Vile ndio vinatubanisha, hatuondoki. Wewe una maneno ya uzima. Niwaambie kuko maneno tulisikia. Timotheo ya pili sura 3, kosa ni andiko yetu ya mwisho. Timotheo ya pili sura 3 13, 14, 15. Eske unajua venye ulisikiaka kwa Mungu? Vile vinakubalisha hapo na hautaondoka. Niliambia watu wengine fasi fulani, sasa tulikuwa kule Mulubero Side na mzee Abel, mkipenda mnaacha hii kanisa. Mimi najua venye nilisikiaka. Mkipenda mnajiendea yenu, sababu kesho mtashuta, mtakuwa mateka ya watu, wanaume watabaikalia kwa sababu hamjui nini mlisikia. Mimi najua nini nilisikia na najua walimu yangu walinifundisha nini. Tusomee mwalimu
Timotheo ya pili sura 3:12, 13 na 10.
13.
Lakini watu wabaya na wadanganyifu wataendelea na kuzidi kuwa waovu,
Watu wabaya na wadanganyifu. Watu wabaya wataendelea kuzidi kuwa waovu, ndio wakidanganya na kudanganya.
wakidanganya na kudanganywa.
Aha.
Lakini wewe
Lakini wewe Baheramboko,
ukae katika maneno
kaa vizuri ndani ya maneno uliyofundishwa, kwa sababu na kusadikishwa,
uliyofundishwa na kusadikishwa, ukijua ni nani ambaye alikufundisha,
ukijua ni akina nani waliokufunza
na ya kuwa tangu utoto umejua maandiko matakatifu yanayoweza kukupatia akili hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
tangu utoto. Timotheo, umejua na kuelewa. Achia pale. Ndugu zangu, ninataka mubane mu maneno. Msingi ya kutokurudia nyuma, tunajua nini tuliamini, tulipata nini kwa walimu. Mimi nashukuru mzee Ndaliko japokuwa amefariki, lakini mara na mara Birere huyu nani Papa Prosini Temwe, tulikuwa akifika Mbirere mara moja tunatafuta Nafasi ya kumwikalisha huyu njo alitufundisha maneno ya Mungu. Utakula samaki, utakula nini? Munipatie samaki, sawa. Mwalimu. Na tulijitolea kwake, hata inite tunamtumia kule Butembo, kwa sababu mimi najua nini nilisikia. Sababu singesikia maneno ya Mungu kama sasa nishakufa zamani, ningekuwa mlevi, mvuta bangi. Lakini hii maneno inanibadilisha, mimi nakuwa gisi niko. Mzee Ndaliko ndio alitufundisha maneno ya Mungu. Mzee Kasiki na wengine wakina Julien Ngwani na wengine walimu mingi. Aske naona unajua walimu wako. Wala tu ulikiweka mchia cha baba, cha bazazi. Kama uko mcha bazazi kesho utajendea yako. Sababu mkate sasa utaikosa. Franga sasa zinakosa. Mwanamke, mwanaume, cheo. Sababu watu wanapenda vyeo. Sasa utakosa cha president basi unasema hii kanisa mimi naichoka. Kumbe ulitafuta mkate. Sasa Yesu anaposema mumukule basi, njoo Paulo anasema Timotheo, wewe uikale mu maneno ya Mungu, ukijua ni nini ulisikia na wakina nani walikufundisha. Asubuhi ya leo usikuwe hapa na uamini. Mwenyewe aliandika Waebrania 3 verset 12 alisema, asiwe katikati yenu mtu mmoja mwenye moyo wa kutokufanya nini? Wa kutokuamini. Moyo mgumu wa kutokuamini. Unaweza kuamini leo, nasema na mimi naanza. Mimi nakubali Yesu awe mwanjilishi wa imani yangu. Ile ni Waebrania ilisema mkitazama Yesu aliyeanzisha. Mwimbaji mmoja aliimba wimbo wake, namjua aliye mwamba aliye nioko. Si waimbaji ndio wanajua kazi ile nyimbo. Ninamjua aliye mwamba. Naona mjua. Ameniokoa, amenisamehe. Ninamjua, ninamjua. Na wewe leo unaweza kumjua. Unaamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaendelea kama mzuri na hautarudia nyuma. Tunaweza kuwa na maombi.
Umetenda maajabu, umetenda miujiza, kweli umetenda maajabu. Haleluya, kweli umetenda maajabu. Hey. Umetenda maajabu, umetenda miujiza, kweli